Na kwa vile leo ni Wisdom Wednesday, let's live in a wisdom kind of way.
Wow.
Ladies and gentlemen, acha nikusomee tweet kutoka kwa BIG Sean Dan. Ameandika, "One of the most dangerous things you can do is compare your life to somebody else's. It ain't a race, it's your journey." Moja kati ya kitu hatari unachoweza kufanya ni kufananisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine.
Yeah.
Hizi sio mbio, hii ni safari.
So inabidi uwe wewe tu kwenye chochote ambacho unakifanya, au sio?
Usijifananishe.
Okay, Mina, hapo hapo kwa Big Sean kwenye issue nzima ya Wisdom Wednesday, lakini pia we gotta give shout out to Millard Ayo kwa kuwa mwanahabari wa kwanza Afrika kufikisha views zaidi ya bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. So tumepiga story pia na Millard Ayo. Kwanza tufahamu hii bilioni 1 views on YouTube kwake inamaanisha kitu gani?
Hii inamaanisha kwamba chochote kinawezekana. Unajua, imekuwa ni ndoto yangu siku zote kufanya kazi ya uandishi wa habari na kufuatia passion. Na kitu kimoja tu ni kwamba mimi sikuwahi kuwa kushika namba moja darasani, na niliwahi kutamani sana. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikisema sana siku zote matokeo yangu darasani yalikuwa ni matokeo ambayo sio mazuri. Nilipata division 4 ya mwisho kabisa. Lakini hichi nataka niwaoneshe pia wazazi ambao wana watoto wao na watoto wao wanasisitiza kwenye talent, wawasikilize zaidi kwenye talent, kwenye kipaji na kwenye passion ya vitu ambavyo wanavipenda. Kwa mfano kama mimi leo hii pengine ningelazimishwa kusoma sana, sio kwamba kusoma ni kubaya, hapana, kusoma ni kuzuri sana, lakini mimi nilijaribu kwa namna zote zile kusoma ili nifaulu, lakini sikuwa nafaulu. So nikaamua kuegemea kwenye upande ambao naamini Mwenyezi Mungu alinisaidia kwenye kipaji. So kipaji changu leo hii kimeniwezesha kuwa namba moja Afrika. Sikuwahi kuwa namba moja darasani. Kwa hiyo hata kama usipokuwa faulu darasani, haimaanishi kwamba ndo kwenye maisha unaweza ukafeli. So usikate tamaa, usijiangushe wala usikubali kuanguka. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Kimsingi ni kwamba fata passion yako, fata kitu au fata ile sauti ambayo inakuelekeza ndani yako, pambania ambacho unakiaminia, hata kama darasani au sehemu nyingine uko perform vizuri, huku kwingine you never know. So leo hii nimekuwa namba moja Afrika, nimekuwa mwandishi wa kwanza na media ya kwanza Afrika kufikisha views bilioni 1, ni kitu kikubwa sana kwangu. So nilifata passion yangu na nilikuwa pia mvumilivu kusema ukweli.